Na kutoka Nairobi tuelekee hadi katika kaunti ya Nyeri ambapo kulikuwepo na mseto wa hisia katika kikao maalum kilichoandaliwa katika bunge la kaunti ya Nyeri mapema hii leo, pale wawakilishi wa wodi walipojadili kwa kina swala tata la dhulma dhidi ya wanaume na haswa visa ambavyo vimegonga vichwa vya habari hivi majuzi. Wengi walisema kwamba swala hili lazima litatuliwe haraka iwezekanavyo kwa ushirikiano wa wenyeji wenyewe wakisaidiana na viongozi wao. Carol Nderi alihudhuria kikao hicho cha bunge na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Mjadala ambao umekuwa ukitokota katika siku za hivi karibuni kuhusu dhuluma za kijinsia dhidi ya wanaume katika kaunti ya Nyeri leo umefika katika kikao cha bunge la kaunti hapa Nyeri. Hisia kali zilidhihirika huku kila mwakilishi wa wadi akitaka kutoa hoja zake kuhusu mada hii ya wanaume kunyofolewa au kupigwa na wake zao. Wengi walionekana kutoridhishwa na kile walikitaja kuwa sifa za Nyeri kuharibiwa kwa kupakwa tope.
The other night as I was sleeping, Mr. Speaker, my fiancé called me and he told me he had second thoughts of actually marrying me because I'm a Nyeri woman.
Kindly report positive things from Nyeri County.
But now we are calling them transformers because they do the best work. So we can't do it. We cannot, we as Nyeri women, do pluck our transformers whereas we know their work.
Na kuwa kejeli na soni zimewakandamiza Wakenya wenye asili ya kaunti hii ambayo jana tu ilitajwa katika ripoti ya Uwezo kwa kaunti iliyo na viwango bora zaidi vya elimu nchini.
The perpetrators are imported from Kirinyaga and Nyandarua. I don't want to say that ladies from Nyandarua and Kirinyaga are bad, but that's a fact that the ladies who committed these heinous crimes in Nyeri are not from Nyeri.
Kwenye mjadala huu, baadhi ya wawakilishi wa wadi wamejaribu kutafuta sababu za haya yote. Wamesema kwamba kizazi cha sasa cha wanaume kimepotelea kwenye ulevi na kusahau majukumu yao.
Those men, most of them are very much drunkards. They are not providing for their families.
I don't want to believe that my wife today can just come in and get my genitals and just chop them off.
If the father comes home drunk and the body is mutilated, he may not even know until he sees blood.
A sober man cannot just come and be removed those private parts, Mr.
Hakukosa wale waliounga mkono kuadhibiwa kwa wanaume wanaokiuka majukumu yao ya kiume.
They are jealous. They don't want you to sleep today, tomorrow, for 7 days without giving their services. Hence, when you are too drunk, you cannot perform. Men are also to blame.
I have all my treasures with me.
Wengi wakipendekeza suluhisho kwa janga hili ambalo limemulikwa pande zote.
We have all as a community left our cultural practices to the dogs, Mr. Speaker.
Ni suala nzito ambalo limejadiliwa katika bunge la kaunti, huku akisema masuala ya unyofozi na wanaume kucharazwa lazima yakome, kwani hawataki tena jina la Nyeri kuchafuliwa. Carol Nderi, KTN, bunge la kaunti ya Nyeri.